Na tuombe. Baba mwenyezi na mwenye rehema, kubali kusikia maombi yetu, utubariki kupitia kwa neno lako. Nena pamoja na kila mmoja wetu, kwa jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Tuketi chini tafadhali. Wakristo wote wa kanisa letu la St. Mark's Koikoi, mniruhusu ni wasalimu nyote katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Bwana asifiwe. Amen. Bwana asifiwe. Amen. Kuna kitu kimoja dunia hii ambaye kila mtu ni lazima atapitia, kitu ambacho kinaitwa shida ama mateso. Sisi watu ambao wanatoka mlimani wanasema nyalin kanyanin, mtu amepitia shida. Pia uko na watu ambao wanasema kumtambo, kumtambo ni shida, mtu amepitia kumtambo, na nasikia Wakikuyu wanaita tena, yaani shida. Nataka nikwambie unaweza epuka chochote, lakini dunia hii kila mtu ni lazima atapitia shida, na shida ambaye anapitia wakati mwingi hajui afanye nini. Leo somo letu la kwanza limetolewa katika kitabu cha Ayubu, Ayubu 26 mstari wa kwanza mpaka 14. Na leo nataka kuhubiri kuhusu wakati wa shida. Kuko na marafiki aina tatu tutakutana na wao. Je, ni rafiki mgani ambaye wewe unataka kukua karibu naye wakati shida inakupata? Kulikuwa na mtu mmoja ambaye anaitwa Ayubu. Ayubu